Hapa Sabasaba. Baada ya kuja hapa Sabasaba nikapita nikaona banda lao, kwa sababu pia nilikuwa na issue za kisheria ndo pia nimekuja kuzifuatilia. Kwa baada ya kuona kwa kweli nimehamasika kufika. Kwa baada ya kufika kwa kweli nikapokelewa vizuri na dada mmoja alikuwa yuko pale. Nikaambia ise nahitaji kwanza kuijua sheria yani ili iweze kunisaidia mimi mwenyewe na pia na jamii inayonizunguka. Kwa kweli alinipokea vizuri, akanidirect kuna mtu, nikaenda na yeye pia akanipokea vizuri sana. Nimeongea naye kanielimisha vitu vingi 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 sana. Huu msaada wa kisheria unajua kwa sisi wa Tanzania jamii yetu nyingi hawajui sheria. Na kwa kweli kwa kupitia huu msaada wa kisheria utaisaidia sana jamii yetu. Maana unapofika hapa kwenye msaada wa kisheria kama una tatizo la migogoro ya ardhi watakuelewesha, watakufahamisha unatakiwa ufanye nini na kitu gani ufanye. Hata kwenye masuala ya mirathi kwa kweli wanaelimisha vizuri sana, na msaada wenyewe ni bure, sio kusema kwamba labda ni pesa. Yaani ni watu watakuelimisha, ni bure. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ana shida ya kisheria anaweza akafika hapa akapata huduma hii.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.